Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza hii juice ya beetroot, ni nzuri kwa afya. So without further ado, let's get to the video.
With an Eastern girl, East African girl. Let me put this West life in your Eastern world, East African girl.
Nitaanza kwa kuandaa beetroot yangu. Kama mnavyoona ya kwangu nilikuwa nimenunua imeshachemshwa kutoka kwenye supermarket. So kitu ambacho nafanya sasa hivi ni kumenya tu maganda. Wakati ninaendelea kuandaa beetroot yangu, nitaenda kuwaelezea aina, faida na matumizi ya beetroot. Kuna aina tofauti tofauti za beet. Aina ya kwanza ni hii nyekundu, kuna nyingine ambayo ni nyeupe, kuna ya njano na kuna nyingine ambazo mimi sijawahi kuzitumia au kuziona. Na zote ziko katika kategori moja ambayo ni beet, na matumizi yake sasa ndo inakuwa yanatofautiana kidogo, ila zote zina fall kwenye kategori moja ambayo ni aina ya mboga. So hizi beets zinatumika, yani matumizi yake kama nilivyowaambia ni tofauti. So nitaenda kuelezea beet aina mbili ambazo mimi nishawahi kuzitumia. Beet ya kwanza ni hii nyekundu ambayo huwa inatumika kama mboga, yani unaweza kutumia kama salad, unaweza ukatengenezea juice, unaweza ukatengenezea smoothies, unaweza pia ukatengeneza, yani ukasaga unga wake, ukazikausha, ukasaga unga wake, alafu ukawa unaongeza kidogo kidogo kwenye chakula chako, kinywaji na vitu vingine vingi. Alafu pia aina ya pili ni hiyo sasa nyeupe, ambayo pia unaweza ukaichemsha na ukaila kama mboga, au kitu kingine ambacho unaweza ukafanya na hiyo beetroot nyingine ni kutengenezea sukari. So hizo ndo aina mbili za beetroot ambazo mimi nazijua. Sasa hivi nitaenda kuelezea faida ya hii beetroot hii ambayo naitumia leo. Wakati wa kuandaa hii beet, hakikisha uko, yani usio umevaa nguo nyeupe, kwa sababu hii mboga huwa inakuwa na rangi nyekundu na inaweza ikashika kwenye nguo, na ikishika kwenye nguo inaweza isitoke. So sasa hivi nitaanza kuongeza na nitaongeza tango. Ni kipisi tu cha tango kilikuwa kimebaki kwenye fridge, so nikasema nikimalizie kwenye hii juice yetu. Na tango ni nzuri sana kwa afya, so nitaongezea tango. Nikimaliza hapo nitaweka kila kitu kwenye blender kama mnavyoona, alafu nitaanza ku blend kila kitu. Ila kabla sijaanza ku blend nitaongeza maji kidogo. Beetroot ina virutubisho vingi sana mwilini ambavyo watu wengi wanahitaji, na pia ina madini na vitamins ambazo na imani kila mmoja wetu anahitaji. So nitaenda kuambia vitu ambavyo hii beetroot inayo ndani yake. So inakuja na vitamin B ambayo inaitwa folate. Hii inasaidia sana kwenye ukuaji wa tissue pamoja na cells na ufanyaji kazi wake, na yani watu ambao wanahitaji sana hii vitamin B ni wanawake ambao wana ujauzito. Alafu kitu kingine ambacho hii beetroot inakuja nao ni magnesium.
Na huwa inakuwa na, yani huwa hii magnesium unaikuta sana kwenye matunda, kwenye mboga mboga na yeah, hivyo tu. Na kama wewe una matatizo sana au uko very anemic, huwa wanakuambia labda utumie vyakula au kitu chochote chenye magnesium, yani utumie sana mboga mboga. Alafu kitu kingine ambacho inakuwa nayo ni potassium. So kama wewe una matatizo ya pressure, inasaidia sana kupunguza au kuregulate blood pressure. Alafu kitu kingine ambacho inayo ni iron, ambayo hii huwa inasaidia au ni very important kwenye yani usafirishaji wa oxygen kwenye damu, yani red blood cells. Na ya mwisho ni vitamin C ambayo ina act kama vile antioxidant, yani inaondoa sumu kwenye mwili. So hizo ndio vitu ambavyo vinavyo na jinsi ambavyo vinasaidia. So kama mnavyoona nimemaliza kutengeneza juisi yangu ya beetroot. Sasa hivi naanza tu kuichuja na sijaongeza sukari, hauna haja ya kuongeza sukari kwa sababu ni tamu. Na sasa hivi nitaenda kuserve juice yetu. I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video, usahau kunipa like, usahau kushare hii video na marafiki zako, na pia kama hujasubscribe kwenye hii channel, please subscribe, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye!